Faida 8 za kushangaza za asali. Kimsingi asali ni sukari, lakini asali inatengenezwa na nyuki ambao wanatumia maua ambao wana metabolize na kutengeneza asali kwa ajili ya chakula na kutunza au kuhifadhi chakula ambacho wanatumia wao na watoto wao. Kwa kawaida asali inaonekana ni sukari bora zaidi na inayofaa kwa afya ukilinganisha na sukari zingine zote. Hasa sukari inayopita kiwandani inakuwa na madhara mengi ikiwemo masuala ya kutoboka meno, kulika na kutoboka, lakini vile vile inaweza ikasababisha matatizo ya kisukari na matatizo mengine katika miili yetu. Lakini asali inakuwa bora kwa sababu yenyewe inafanya kazi ya kupambana na kukinga dhidi ya matatizo ambayo yanajitokeza pale inapotumika sukari ya kawaida. Kimsingi asali sio chakula tu, bali pia ni tiba na ni kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali ikiwemo magonjwa kama kiharusi, magonjwa ya moyo na matatizo mengine mengi yakiwemo mapresha na vitu vya namna hiyo. Kwa sasa hii inaonekana kuwa na faida nyingi katika mwili wa binadamu kuliko sukari ya kawaida. Sasa asali hutofautiana, asali inatofautiana, harufu inakuwa inaweza ikawa tofauti, rangi ikawa tofauti, hata ladha pia inaweza ikawa tofauti kutegemeana na ni aina gani ya maua yanayopatikana sehemu ambapo hawa nyuki wanaweza kuvuna na kutengeneza asali. Katika video hii tutakwenda kujifunza ajabu 8 au vitu ambavyo vinashangaza kutoka katika asali, ambavyo vinaweza vikaleta mabadiliko ambayo hukuweza kuyategemea na kuyafahamu katika afya yako, ili ukivifahamu ujue ni namna gani au kuna umuhimu gani wa kuweza kuitumia kwa ajili ya manufaa ya afya yako. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia unaweza ukashare video hii ili tuendelee kuboresha kazi zetu, tuendelee kujibu maswali yako, lakini zaidi pia tuweze kuwasaidia kuwafikia wengine zaidi kwa kile ambacho ninapenda watu kiweze kuwafikia. Jambo la kwanza au faida ya kwanza, asali huwa inakuwa na virutubisho ndani yake. Kwa sababu hiyo asali ni chakula. Tafiti zinaonyesha kijiko kimoja cha asali huwa kinakuwa na calories 64, yani ni uzito mkubwa sana, calories 64, lakini pia inakuwa na gramu 17 ya sukari. Sasa kwa kifupi, asali inakuja kuonekana kwamba inatoa energy nyingi sana ukilinganisha na sukari ya kawaida. Kwa ina virutubisho vya kutosha. Lakini zaidi pia ina madini, lakini ina vitamins mbalimbali ambayo inapatikana, na hii ni kutokana na kwamba chanzo chake ni kutoka katika mimea. Sasa uzito wa asali na ile rangi yake ya weusi huwa inaonyesha wingi wa virutubisho vyake na wingi wa kitu kinaitwa antioxidants na bioactive. Tunaposema antioxidants, maana yake ni compounds zote zile ambazo zikiingia ndani ya mwili zinaweza kupambana dhidi ya malazi na kuondoa sumu katika mwili. Hivyo zinaweza zikasaidia kuweza kupambana dhidi ya matatizo kama kansa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa inakuwa na antioxidant ya kutosha na bioactive. Lakini mbali na kwamba asali ina virutubisho, lakini pia asali ina wingi wa kitu kinachoitwa antioxidants kama nilivyosema. Kwa ndani yake ina organic, kuna vitu nasema organic acid, lakini mbali na organic acid ambazo zinapatikana pia ina vitu vingine ambavyo tuna kitaalamu vinaitwa phenolic compounds ambazo zinakuwa zikikutana zinafanya hii asali inakuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana dhidi ya maradhi ambayo yanaweza kaingia, ambayo mara nyingi huwa hayaonekani chanzo chake ni nini. Matatizo mengi ambayo mara nyingi hayaonekani chanzo chake ni nini, ikiwemo baadhi ya kansa fulani. Kwa hiyo utakuta inazuia baadhi ya matatizo fulani na magonjwa fulani au maradhi ambayo sio ya kuambukiza kimsingi, ila yanakuja yenyewe tu.
Lakini jambo la tatu, asali haiwezi kusababisha matatizo ya kisukari kama vile na sukari zingine. Kwa sasa hii inasaidia, na ndio maana kwa watu ambao wana kisukari kwa kiasi fulani na kwa uangalifu fulani au kwa maelekezo fulani ya kitaalamu, anaweza akatumia asali tofauti na anavyokuwa akitumia sukari. Ingawaje hatakiwi kuamua mwenyewe kwamba nianze kutumia asali, kwa sababu pia nayo pia huwa inaongeza kiasi cha sukari katika mwili, inaweza ikamletea madhara, lakini kwa uangalizi fulani anaweza akaitumia. Lakini jambo la nne, hii ina antioxidant ambayo ndani yake kazi yake inaweza ikafanya kazi ya kupunguza blood pressure. Ile mtu ambaye ana matatizo ya kisukari, not ana matatizo ya pressure, blood pressure. Kwa akiwa na blood pressure, akiwa anatumia asali kwa kiwango fulani, ina minimize tatizo kwa kiasi fulani. Kwa mtu mwenye hili tatizo akitumia hii inaweza ikamsaidia. Lakini hata kama haujapata pressure, ukianza kutumia asali walau kijiko kimoja kwa kila siku, itakusaidia pia kuzuia matatizo ya pressure endapo yanaweza yakakupata. Na matatizo ya pressure yanaweza yakatokea kwa sababu nyingi, kwa hiyo hii inaweza ikakusaidia. Lakini jambo la tano, inapunguza mafuta ya mwili. Kuna vitu tunasema cholesterol. Mafuta ya mwili ndo huwa yanajaa kwenye mishipa ya damu na kusababisha mishipa ya damu inaziba au inasababisha tatizo la sehemu ya mwili au tishu inakosa kupata damu na inaanza kufa. Sasa inaweza ikatokea katika moyo ikasababisha heart failure, ukapata matatizo angina pectoris, ikasababisha matatizo ya moyo, heart attack, masuala ya kiharusi, kuparalyze na vitu vya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu damu inashindwa kufika sehemu ambazo ni nyeti sana kufika na kufanya kazi. Lakini pia kwa sababu mafuta yanaongezeka ndani kwenye mishipa ya damu, utakuta pressure lazima inafanya nini? Pressure lazima inaongezeka kwa kiasi fulani. Sasa kwa sababu asali kazi yake inapunguza cholesterol, inapunguza mafuta yale, basi mwisho wa siku inakusaidia kuzuia matatizo kama ya pressure na matatizo ya moyo, yani matatizo yanayohusiana na mfumo wa mzunguko wa damu. Kwa mtu anayetumia asali kwa kiwango kizuri walau kijiko kimoja kwa siku, anakuwa anajiondoa kwenye riski ya matatizo ya namna hiyo. Lakini namba 6, kuna kitu kingine kinaitwa glycerides. Hii ni compound ambayo huwa inaweza ikasababisha matatizo ya moyo na matatizo ya kisukari. Sasa hii asali huwa inapunguza hichi kitu. Inapokipunguza hiki kitu, ndo inakufanya wewe usiwe na urahisi wa kupata matatizo ya moyo na matatizo ya kisukari, hasa sukari type 2, diabetes type 2. Kwa hiyo hii ni nzuri zaidi inapokuwa ikitumika kuliko kutumia sukari ya kawaida, kwa sababu sukari ya kawaida inasababisha sukari, lakini hii inaondoa tatizo la sukari, hasa sukari kisukari type 2. Lakini namba 7, huwa inasaidia kutibu vidonda, hasa vidonda vya kuungua, vidonda vya kuungua na vidonda vya kawaida. Kinachofanyika huwa inatumika as topical, yani unaipaka katika kidonda. Sasa unapoipaka katika vidonda, lengo ni vile vidonda vipone. Kwanza kinachotokea pale, kidonda kinakuwa laini, lakini kitu kingine pale inatumika, inakuwa kama antibiotic, inaua baadhi ya bakteria na kuwa inactivate wasiendelee kufanya kazi. Lakini wakati huo huo inawafanya wale bakteria wengine wanahama kutoka kwenye kidonda wanakuja kwenye asali. Kwa wanapokuja kwenye asali wanafanya kwamba asali ni chakula. Wanapokuja kula asali kwenye sehemu uliyoipaka, maana yake wanakiacha kidonda kinakuwa hakina bakteria wale wa kutosha. Mwisho wa siku basi kidonda kinawahi kupona. Lakini sasa ukiangalia pia watu wenye vidonda vya kisukari ambavyo mara nyingi watu tumezoea kuviita kidonda ndugu. Ni kidonda ambacho kinaweza kikakua, kidonda hakiponi miaka mpaka inaweza kufikia mahali fulani inabidi kukata hiyo sehemu. Kama ni mguu unakatwa, kama ni mkono unakatwa. Sasa mtu akipata kidonda cha namna hii akitumia asali kuipaka, basi medium inaongezeka juu ya asali. Kwa wale wadudu wanaweza wakapanda kwenye asali, basi ikaharakisha kidonda chako kuweza kupona kwa mapema zaidi. Lakini pia inatibu vidonda vingine vingine vya kawaida, na ndio maana mtu akiwa na vidonda vidonda kwenye ngozi na michubuko michubuko, akipakapaka asali, basi ile tatizo linaweza likaisha mapema. Lakini Jambo la nane na la mwisho, huwa inaweza ikaondoa au ikatibu tatizo la kikohozi kwa watoto. Kwa mtoto ambaye ana tatizo la kukohoa, ni vizuri akawa anapewa asali. Anaweza akawa anapewa kijiko kimoja asubuhi, kimoja jioni, au vijiko viwili asubuhi, vijiko viwili jioni, kwa sababu ni chakula, haina dozi maalum. Kwa hiyo sasa mtoto anapokuwa akitumia huwa inaondoa zile dalili za kifua. Kama alikuwa anakohoa inapungua, inamaliza tatizo la kukohoa. Kwa mtoto anakuwa na afadhali fulani ukilinganisha na ile ilivyokuwa mwanzo, wakati mwingine anapona kabisa. Na ikumbukwe kwamba kwa sababu ya hali ya asali sio vizuri sana ikatumika kwa mtoto chini ya mwaka mmoja, kwa sababu tunaepuka mtoto asije akaweza akapaliwa, alafu mwisho wa siku akaweza akapata tatizo lingine. Asali ina kazi nyingi zaidi ya hizo, na ndiyo maana inaweza ikazuia matatizo ya meno kutoboka, ikazuia na kutibu matatizo ya magonjwa ya fizi. Mtu mwenye vidonda vya tumbo ni vizuri akawa anatumia asali mara kwa mara, na mambo mengi sana yanafaa kwa asali. Na ndiyo maana wazazi wetu na wazee wetu wa zamani walipokuwa wakitumia sana asali, walijilinda na kujikinga dhidi ya maradhi mbalimbali ambayo sasa hivi hayaeleweki yanakuja kujaje. Yaani chanzo chake hakieleweki ni nini. Kwa matumizi ya vitu vya namna hii yaliwasaidia na kujenga afya zao. Kwa ni vizuri tukarudi, tukawa ndani na asali, tukawa na tabia walau ya kulamba kila siku kijiko kimoja, itatusaidia kulinda, kujenga na kukinga miili yetu na kuifanya iwe na afya njema. Asante sana kwa kunisikiliza. Endelea kufuatana nami katika video hii. Usisahau kusubscribe ili uendelee kujifunza kutoka kwangu. Asante.